Vanessa yeye amekukumbusha nini Dayna?
Kitu alichokiongelea tokea ameanza hii deep dive, mimi ni mtu ambaye nilikuwa niko naye karibu, alikuwa akiposti hata ile ya kwanza akiwa anamuongelea na relationship yake, ni kama fan wake, nikawa napenda, naambia I'm happy, natamani mfanye moja mbili tatu, eti hivi na hivi, ananiambia poa. Lakini alivyokuja kuachia hii ambayo kila mtu alikuwa amebaki wow, yani unajua hii ya mwisho ambaye aliongelea vitu anavyopitia kwenye music. Mimi mwenyewe I was shocked kwamba yani nilishindwa kurudi kwake kama ninavyoisikiliza siku ya kwanza, naisikiliza hapo hapo narudi kumpa majibu, kwa sababu aliongea vitu vingi sana sana ambavyo vipo vingine kweli unakuta watoto wa kike au wasanii tunapitia, kwa sababu hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Na kitu ambacho mimi nataka wamuelewe Vanessa, Vanessa kasema kwa namna yake na kwa baadhi ya watu, kwa sababu alikuwa ana invest sana. Ukiangalia mziki wa Vanessa, ukimwangalia picha ya Vanessa, tunaona ni mtu alikuwa ana invest sana. Na siku zote kwenye kazi ukiinvest sana, kama utapata hasara, basi hasara itakuwa kubwa sana. Lakini ukipata faida pia faida itakuwa kubwa sana. So hii ni changamoto ambayo ameipitia, ambao naamini kila mmoja katika kila sehemu ambapo kuna tonge, tunakimbilia tonge, lazima kuna changamoto, ila tunapishana ukubwa wa changamoto.